On to the next one. Ebana Mina, sasa hivi bana ukaribu wa Baba Levo na Shilole umekuwa ni mkubwa sana kiasi cha watu kwanza kuzua maneno kwamba Baba Levo ameshakuwa chawa wa Shilole, anapiga menyu tu pale Shishifudi, anaosha vyombo.
Ndio. Shilole alimtumiaga hadi nauli yule aje da.
Usiniambie, noma sana.
Eh.
Sasa Linex Sunday Mjeda yeye pia ni moja ya watu ambao wanamdisi sana sasa hivi Baba Levo kuwa maisha yake yamekuwa ni magumu kinoma, ndio maana anajikomba komba tu kwa Shilole sasa hivi. Sasa Baba Levo bana amezungumzia hiyo comments ya Linex na amezungumzia pia kuhusiana na project yake mpya ya Yes No. Baba Levo kwenye 255 Extra ya Double XL.
Eh, ndio na mwehu yule. Sasa unajua anazidi kuwa mwehu. Unajua hii corona ilipoingia na kama ingeendelea wasanii wangekuwa wehu wote. Umeona bana? Kwa sababu ukiangalia Linex anazidi kudata. Anazidi kudata. Hakuna show, hajasoma, umeona bana? Kwamba sasa angeajiriwa benki, umeona bana? Hajasoma, hakuna show, corona imeshaingia, hakuna sijui ndoo wala usindoo. Ah, angekuwa mwehu na anaendelea kujipampanika kupanga kwenye manyumba ya kodi milioni 800,000 na hana elimu ya kutosha kusema kama anafanya kazi TRA. Sasa wanakuwa mwehu, lakini ole ni ole. Shilole mi ni rafiki yangu, na nitaendelea kuwa naye mwanzo mwisho, kwa sababu napata manufaa naye, nanufaika kuwa naye karibu, napata manufaa makubwa, napata hela au sio bwana, napata network au sio bwana, napata muonekano, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na ana manguvu, kwa hiyo nasikia raha tu mimi kujimimina. So I respect her na Linex na uhanangwa wake, atulie tu sasa hivi, naachia madude mapya, itabidi aanze kuwa back vocal wangu, awe anapiga back vocal.